Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Huyu mwingine ambaye hakuguswa anahisi ladha, utafikiri ni nyaya za umeme, popote utakapogusa utanasa. Ni azwaju mutahhara, wanawake walio safi. Neno hili analitamka Rabbi samawati sab'i wa rabbil ardi, analitamka Mola wa mbingu saba na Mola wa ardhi, kwamba huko kuna azwaji mutahhara. Neno mutahhara, walio safi, muumbaji ndio anatamka hivyo. Wanawake wengi Waislamu, hatuzungumzii wasiokuwa Waislamu, Waislamu wenye maushungi na mahijabu na manikabu hawajakubali kwamba Allah ambaye ni Rabbi amemuweka mwanamume juu yao, wao wafuate tu. Wakiruhusiwa kutoa mawazo yao watoe, hawakuruhusiwa ni amri kwenda mbele. Ndiyo mipango ya Allah. Wanawake wa Kiislamu waingie katika maktaba ya Mwenyezi Mungu, waufungue msahafu mwanzo, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alif Lam Mim, waende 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 waende, jazakallahu khaira Hamisi, waende waende mpaka surati Nas, hawatokuta aya inayowainua wawe juu ya mwanamme au wawe sawa na mwanamme. Na jambo la mwanamme kuwa ndiyo mwenye utawala juu ya mwanamke ni jambo linathibitishwa kisayansi na ni jambo liko kibiolojia, kimaumbile. Wale wanakuja leo, wewe umeshachana kanzu nyingi ndani ya Uislamu, baibui nyingi ndani ya Uislamu, umeshamaliza hijabu nyingi, kanga nyingi, miswala mingi umeshaiburuza kwa uso wako, na bado unataka kumtawala mme wako. Ziko kote kote, lakini walirijali alaihinna daraja, na wanaume wana daraja juu ya wanawake. Huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi wakila. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Walahum fiha azwajun mutahhara. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tumeisikia katika hutuba na ndani ya swala iliyomo katika sura ya pili, Surati al-Baqara, ndani ya Qur'ani, ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu ambacho la yaatihi al-batil min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin alim, kitabu ambacho hakijiwi na ubatilifu mbele yake wala nyuma yake, haifiki mahala wakapatikana watu wakaweza kutoa hoja yenye kuonyesha ubatili wa lolote liliomo ndani ya kitabu hicho. Bali kila zama kadiri inavyokuja na maarifa yanavyoongezeka kwa wanadamu, watazidi kuthibitisha ukweli wa kitabu hicho. Ndani ya kitabu hicho ambacho wataalamu wa lugha wa Kiarabu, mafasaha wa lugha ya Kiarabu wameshindwa kuleta sura iliyo mfano wake au aya iliyo mfano wake. Ndani ya kitabu hicho Allah anasema walahum fiha azwajun mutahhara. Kina mama wa Kiislamu waisome aya hii, kisha watulie hasa, waifikirie, halafu watafute ndani ya Qur'ani aya iliyo mfano wake lakini inayowahusu wanaume.
Walahum fiha azwajun mutahhara. Walahum, hao wanaume wa kiduniani mnaowaona, waume zenu, kaka zenu, vijana wenu wa kiume, Allah anasema walahum fiha azwajun mutahharatun, huko peponi huko wanaume wenu hawa, baba zenu hawa, kaka zenu hawa, wavulana wenu hawa, hawa wanaume wenu wa hapa duniani, Mungu ndani ya Qur'an anasema walahum fiha azwajun mutahhara, na watakuwa humo peponi na wanawake walio safi. Na aya nyingine utaikuta inasema wazawajinahum bihuril ain, na tutawaozesha mahurul aini. Hivyo utakuta aya baada ya aya ikizungumzia ubwana harusi wa wanaume wa duniani kuozeshwa wanawake wa peponi. Tena wanawake wenyewe azwajum mutahhara, ni wanawake waliosafishwa, walio safi, kama tulivyoelezwa na khatibu, kimaanawia na kihisia. Yani hawana uchafu unaoonekana wala wa kuhisi, uchafu labda wa kitabia, uchafu wa kifikira, uchafu wa kiitikadi, hawana. Qasiratu tarfi'in hurun maqsuratun fil khiyami, wanawake mahur ambao wametawishwa katika mahema, halafu macho yao hayako juu juu. Qasiratu tarfi'in, macho yao, mtazamo wao hapepesi. Mkikaa naye peponi kule kuna fenicha nyingi sana, kuna vivutio vingi sana vya kuvuta macho, mtu akapenda kutazama. Lakini mahurulaini hao wanawake wa peponi hawana habari ya vitu hivyo, macho yao saa zote kwa mme wao. Tena hawana wivu wa kutazamana, mbona huyu kamtazama sana, mbona mme wangu hajanitazama tangu amemtazama huyu. Hapana, ukimtazama mwingine yeye anapata raha zaidi. Unapomgusa mwanamke mwingine, huyu mwingine ambaye hakuguswa anahisi ladha, utafikiri ni nyaya za umeme, popote utakapogusa utanasa. Ni azwaju mutahhara, wanawake walio safi. Neno hili analitamka Rabbi samawati sab'i wa rabbil ardhi, analitamka Mola wa mbingu saba na Mola wa ardhi, kwamba huko kuna azwaji mutahara. Neno mutahara, walio safi, muumbaji ndio anatamka hivyo. Hawa wa duniani hajawatamkia, hajawanasibisha na usafi. Hawa wa duniani kawaumba yeye, na hao mahurul aini kawaumba yeye. Hawa wa duniani Mungu anatupa ripoti akimthibitisha waziri mkuu wa fedha wa Misri, mme wake na Zuleikha, alipotamka innahu min kaidi kunna inna kaida kunna azim. Zuleikha, wewe hivi ni vitimbi haya uliyomfanyia Yusuf kijana wangu ni vitimbi, ndo tabia zenu nyinyi wanawake. Inna kaida kunna azim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa mno. Maneno haya Mungu ameyakubali kwamba alivyosema waziri yule ni sahihi. Hiyo ndio sifa ya wanawake wa duniani. Hiyo ndio sifa ya wanawake wa duniani, akiwemo na Bibi Aisha mkewe Mtume. Siku ile Mtume yuko hoi kitandani, ameshindwa kwenda kuswalisha msikitini. Bilali anasema ya Rasulullah, as-salah ya Rasulullah, as-salah ya Rasulullah. Adhana ilitoka ya salatul fajri ya Abdallah ibn Umm, ya Bilali na ya Abdallah, zote hawamuoni Mtume akija, wanapata wasiwasi. Bilali anakwenda mlangoni, dirishani kwa Mtume, as-salah ya Rasulullah, swala. Mtume anasema muru Abu Bakari falyusalli binnas, sijiwezi mimi leo sijiwezi, mwambieni Abubakari aswalishe watu. Mle ndani Sayyidina Ali yumo msikitini.
Saidina Umar yumo msikitini, Abdurrahman bin Auf yumo msikitini, maswahaba wote wakubwa wamo msikitini. Amri inatoka kinywani mwa Mtume akisema, mwambieni Abubakari, hii ni amri sasa. Muru Abubakari, mwambieni Abubakari, manake wawakilishe au wawasilishe amri ya Mtume kwamba Abubakari atangulie, asimame nafasi ya Mtume. Bibi Aisha akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakika Abubakari ni mtu mwenye moyo laini sana. La yamliku ainaihi idha qaraa alquran, hawezi kuzuia macho yake kububujikwa na machozi anaposoma Qurani katika hali ya kawaida. Sembuse leo iwe mara yake ya kwanza kusimama nafasi yako, jambo ambalo linaashiria wewe huwezi kurudi pale. Abubakari watu hawatasikia hata Al-Fatiha yake. Unayafikirije maneno haya ya Bibi Aisha? Unaweza ukayatia kosa? Unaweza ukagundua jambo lisilokuwa zuri ndani ya maneno haya? Huoni haki tupo anayoisema Bibi Aisha? Hivyo ndivyo alivyo baba yake Abubakari. Katika hali ya kawaida anasoma Qur'ani Abubakari, lazima kanzu yake iloane kifuani, iwe aya ya pepo iwe aya ya moto, Abubakari hulia. Leo asimame mahala alipokuwa anasimama yule ambaye walipokuwa naye pangoni wanajiandaa kuondoka ndani ya mji wa Maka, Abu Jahali na wafuatiliaji wengine wako chini ya jabali, wanaulizana yumo humu hayumo, yumo humu hayumo. Hisia zinawaambia yumo, lakini Mungu ameleta junudan lam tarauha, majeshi wakiangalia wanamuona njiwa, wanamuona buibui amezuia pale, wanasema hawezi kuwa humu, amepita wapi? Utandu wa buibui ukabaki, amepita wapi? Njiwa asishituke akaruka, hayumo humu. Abubakar anamwambia Mtume, ya Rasulullah, lau anna ahadahum nadhara tahta qadamaihi, lau mmoja wao akiinama kidogo kutazama kupitia chini ya miguu yake atatuona hapa ya Rasulullah. Abubakari hakuwa anachelea nafsi yake, anachelea kuuawa kipenzi wa ulimwengu, mshika bendera wa la ilaha illa Allah, ambaye anatakiwa aishike mpaka aikamilishe ndani ya dunia hii. Sasa haijakamilika, leo akiuawa hali itakuwaje? Mtume anamwambia la takhaf inna Allaha ma'ana, usihofu. Ma dhannuka ya Aba Bakar ala ithnaini thalisuhum Allah, nini dhana yako ewe Abubakari juu ya wawili ambao watatu wao ni Allah? Usihofu, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Hayo yanatokea, jamaa wako nje wanaulizana, tuingie tusiingie, yumo hayumo. Hayo yanatokea kwenye nyayo za Sayyidina Abubakari kuna shimo. Wale wameondoka, Abubakar anaanza kufikiria hili shimo, anaweza katoka swala au Black Mamba hum, akamgonga Mtume, akaweka unyayo wake. Kama kuna kobogo, kama kuna chochote kimgonge yeye, kisimgonge Mtume wa Allah. Na kweli kulikuwa na nyoka na akamgonga, na sumu hiyo ndio imekuja kusababisha kifo baadaye. Manake alipata uchungu, sura ikabadilika, kijasho kinamtoka. Mtume anamwambia una nini wewe Abubakari? Bado una wasiwasi na nini kwamba labda Makureishi watarudi? Hawarudi hao. Ambia hapana, kuna kitu kimeshanigonga mguuni. Mtume akapaka mate, uchungu ukaisha. Umekuja kurudi mwaka wa 63 wa umri wake, ndio ikawa sababu ya kifo chake.
Wametoka pangoni, Abubakar anakwenda mbele ya Mtume, anarudi nyuma, anakwenda kushoto, anarudi kulia. Nini Abubakari unahangaika? Nachelea kama kuna maadui wanatufuata, wakiwa mbele, wakipiga mshale ufikie kifuani kwangu. Naona labda wanatokea nyuma, narudi nyuma, wakipiga mshale ufikie mgongoni mwangu. Hapana, labda adui yuko kulia na kushoto, naenda kushoto, mshale ukija usikuchome wewe, unichome mimi. Hapana, narudi, ndio maana nahangaika. Huyo Abubakari ndo anaambiwa leo asimame mahala alipua anasimama Mtume, aseme istawu sufufakum. Bibi Aisha anasema hawezi ya Rasulullah, hawezi. Unaweza ukakosoa rai hii, unaweza ukaitia dosari rai hii, fikira hii, mtazamo huu wa mama yako huyu Bibi Aisha, huwezi. Lakini msikie Mtume alisema nini. Mtume anasema nasema, na anasema wakati huo yuko hoi, hawezi kujiinua. Mwambieni Abubakari aswalishe. Bilali, mwambieni Abubakari aswalishe. Na wewe Aisha, mimi sishangai, nyie ni watu, nyie ndio jamaa zake na Yusufu, nyie ndio kina Zulekha, nyie ndio kazi yenu vitimbi tu. Manake hiyo. Unajifunza nini wewe mama? Unajifunza nini? Unashtuka, la, kumbe vitimbi vile. Ndio huyu anayesema mwamrisheni Abubakari aswalishe ni Sayyidil Mursalin. Hasemi kama Muhammad ibn Abdillahi, hasemi kama mkulima wa Abubakari, hasemi kama mume wa Aisha, anasema kama mtume wa Mungu. Mwamrisheni Abubakari aswalishe. Jambo hili si jambo dogo, ni jambo la kiwahai. Ndiyo itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa kwamba ilikuwa ni bishara kwamba akifa khalifa wa kwanza wa haki awe Abubakar, anakhalifishwa hapo. Hii ni amri, hajataka ushauri. Mtume aliambiwa washawiruhum fil amri, sio washawiruhum fi amrin. Hajaambiwa Mtume washaurishe watu maswahaba wakezo katika mambo yote. Hapana, akitamka kama Rasulillah huna haki ya kutoa wazo lako. Ndio maana siku ya vita vya Badri Mtume alipopanga sofa, halafu akatokea mtu mmoja akauliza, utaratibu huu ya Rasulullah unaoupanga ni utaratibu wa kiwahai au ni rai yako kama Muhammad bin Abdullah? Mtume akasema hii ni rai yangu na vita ni mbinu. Akamruhusu yule sahaba kutoa wazo. Akatoa wazo kwamba mimi ninayo maarifa ya kuhamisha maji kutoka sehemu kwenda sehemu. Kule kuna visima wanakotokea maadui. Mimi nipe ruhusa au ninafikiri njia nzuri tutengeneze mifereji tuyahamishe yale maji yawe huku, wakifika kwanza wapigwe na kiu. Mtume akasema Allah akulipe kheri, na ikafuatwa rai ya yule. Karuhusiwa kutoa wazo mbele ya Mtume. Bibi Aisha hajaruhusiwa. Umepaona hapo? Mwenye macho ya mbali akamwambia, wewe ndio yule yule Zulekha, ndio mambo yenu nyinyi. Unawezaje kutoa rai mbele ya kauli ya Mtume bila ruhusa ya Mtume? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hatamki neno Mtume kwa kutaka kwake, ila huwa ni wahai. Sasa huwezi kujua hili katamka Mtume ni katika dari, ni katika amelitamka kama Mtume, amelitamka kama Muhammad ibn Abdullah. Akikwambia Bibi Aisha nipe maji ninywe, Bibi Aisha twende chumbani, hayo ni ya Mtume, ni ya Muhammad hayo, sio ya Rasulillahi hayo. Akishavaa urasulillah, na hasa katika hali kama hiyo ya kukaribia kuondoka duniani, ni hali ambayo hata mzazi wako wa kawaida unamsikiliza kwa makini, atakalolisema ni wasia, ni mazito kuliko aliyokuambia miaka yote mlipoishi naye. Kweli si kweli? Haya nimeyaleta ili uone kwamba wakati jambo alilofanya Bibi Aisha kwa mtazamo wa kawaida lilikuwa jambo la zuri kabisa, lakini kumbe alikosea.
Deko lile la mimi kisichana kipenzi cha mtu, basi anajisemea tu bila kuangalia mtume yuko katika hali gani. Si rahisi hapa. Kama ni mkeo wewe, si rahisi kugundua kama hapa anakuzunguka kwa vitimbi. Lakini kwa nini siwe hivyo? Yeye si katika azwaji mutahara, yeye si katika azwaji mutahara. Kwa hiyo hawapo duniani, japo Bibi Khadija, Bibi Fatuma, Asia binti Muzaham, Maryam bunata Imrani ni wanawake wanne tu ambao Mtume amesema ndio waliokamilika, lakini pia na wao sio azwaji mutahara. Sasa maneno haya kina mama mnayapokeaje? Kama mnayapokea kwa ridhaa, basi nyinyi ni waumini, mnafaa kwenda siku ya Kiyama kutawalishwa juu ya hao azwaji mutahara. Sasa hapo ndio penye kazi hapo. Ndio maana Mtume akasema, man radiya billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan wajabat lahu aljanna. Mwenye kuridhia kwamba Allah ndio rabbi wangu, ndio bosi, ndio bwana, ndio mwenye mamlaka juu yangu. Moja ni hapo sasa, wewe mwanamke utakapokuwa na tabia ya kutaka ujitutumue, umtawale mme wako, unachotaka ndo afanye, ukiamua jambo unalazimisha mpaka liwe, wewe kwanza si azwaju mutahara, halafu bado unazidi kuwa sasa unapingana na Allah. Hujarizia kwamba mume ndio mwenye sauti, arrijalu qawwamuna ala nisai. Wanawake wengi Waislamu, hatuzungumzii wasiokuwa Waislamu, Waislamu wenye maushungi na mahijabu na manikabu hawajakubali kwamba Allah ambaye ni Rabbi amemuweka mwanamume juu yao, wao wafuate tu. Wakiruhusiwa kutoa mawazo yao watoe, hawakuruhusiwa ni amri kwenda mbele. Ndiyo mipango ya Allah. Hakuna usawa, kuna uadilifu katika Uislamu. Hakuna habari ya usawa, kuna habari ya uadilifu. Majibizano, majibizano, mabishano ndani ya majumba yetu yamejaa. Mwanamke anaona hapana, anajitutumua tu, huko nitendea haki, haiwezekani, nisikilize hata mimi, na mimi na haki ya kukwambia. Haki hiyo kakupa nani? Utapewa haki na mikutano ya China, Beijing China kule. Utapewa haki na Umoja wa Mataifa, utapewa haki na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Wao wanaujua ubinadamu wao kuliko aliyewaumba. Wao wanaujua wapi haki za binadamu kuliko Allah aliyewaumba? Mwenye kujua haki ya watu ni Rabbi nas, Maliki nas, Ilahi nas. Huyo ndio mwenye kujua haki. Huyo ndio amesema mahurulaini. Huyo ndio amesema mahurulaini wako peponi ni azwaju mutahara. Tumalizie kwa kusema hivi. Ni vizuri basi wanawake wa Kiislamu waingie katika maktaba ya Mwenyezi Mungu, waufungue msahafu mwanzo, alhamdulillahi rabbil alamin, alif lam mim, waende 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 waende, jazakallahu khaira Hamisi, waende waende mpaka surati Nas, hawatokuta aya inayowainua wawe juu ya mwanamme au wawe sawa na mwanamme. Kwa hiyo mwanamke yeyote afanye ibada afanyavyo, afanye wema kwa mme wake afanyavyo, ikiwa bado ana zile hisia za na mimi niseme, na mimi niamrishe, na mimi nisikilizwe, mmewe awe chini ya amri yake, ajue saumu zake, swala zake, sadaka zake, zaka zake, hija zake, atakuwa amezifutilia mbali thawabu zake. Hawezi kupingana na maumbile ya Allah. Tangu duniani mpaka akhera, wanawake ni wetu sisi. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika dalili za kuonyesha mamlaka yake, madaraka yake, hekima yake, Mapenzi yake Allah, an khalaqa lakum, amekuumbieni nyinyi. Nitafutie aya inayosema kwamba na wanawake nao wameumbiwa wanaume, zaidi ya hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Na baadhi ya haki Mungu amesema wao pia wana haki kama mlivyo nao, kama ambavyo nyinyi mna haki juu yao, lakini mwisho asema walirijali alaihinna daraja. Haki ziko kote kote, lakini walirijali alaihinna daraja, na wanaume wana daraja juu ya wanawake. Huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu, na mpango huu umethibitishwa kisayansi. Nikifika hapo sasa na kupeni taarifa ya kwamba yule kiongozi Shekhe Suleiman, mhadhiri mkuu, ambaye mihadhara yake hazungumzii habari ya dini nyingine wala siasa wala chochote zaidi ya kukueleza namna gani wanasayansi wamethibitisha Qur'ani, hasa katika zile ayati ambazo watu wanajaribu kuweka mijadala. Juzi kanipigia simu akaniambia sasa anakuja, kama nilivyokupeni taarifa siku za nyuma, na ilikuwa aanze safari Jumatatu hii, na jana nilikuwa nazungumza na shekhe wa mtaa ili tujipange tunampokea vipi, ratiba yake itakuwa vipi. Lakini leo tulivyozungumza akaniambia jana ile wakati nazungumza naye alikuwa Muhimbili, nduguye amepangiwa kufanya operation siku ya Alhamisi hii inayokuja, na yeye ndiye ana ukaribu na daktari anayemshughulikia. Kwa hiyo akimaliza tu atanijulisha ujio wake ni lini ndani ya wiki ijayo. Tunakusudia afanye mihadhara katika misikiti yetu, lakini pia akutane na wanafunzi wa sekondari na walimu wao, kwani hasa mazungumzo yake ndio yanaendana na hao kwa uzuri zaidi, kuthibitisha kwamba swala la mwanamme kuwa juu ya mwanamke ni swala la kisayansi. Yeye mtamsikiliza vizuri, ataelezea kwa ushuhuda unaotolewa na watu ambao wanakuwa hawajasilimu na baada ya utafiti wanasilimu. Sasa wakati hayo yanatokea, kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hata yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawathibitishia ukweli wa Qur'ani. Wewe muumini wa siku nyingi, umeshachana kanzu ngapi ndani ya Uislamu? Umeshamaliza vilemba vingapi ndani ya Uislamu? Una idadi kubwa ya hijabu ulizozimaliza ndani ya Uislamu na mabuibui na manika, bado unataka kumtawala mume wako. Wakati wanasayansi waliokuwa wakipinga Qur'ani leo wanafanya utafiti, wanathibitisha kwamba jambo la mwanamume kuwa na haki ya kuoa wake zaidi ya mmoja na kizuio cha mwanamke kutokuwa na mume zaidi ya mmoja, jambo la kurisi mwanamume sehemu mbili zaidi ya mwanamke na jambo la mwanamume kuwa ndiyo mwenye utawala juu ya mwanamke ni jambo linathibitishwa kisayansi na ni jambo liko kibiolojia, kimaumbile. Wale wanakuja leo, wewe umeshachana kanzu nyingi ndani ya Uislamu, baibui nyingi ndani ya Uislamu, umeshamaliza hijabu nyingi, kanga nyingi, miswala mingi umeshaiburuza kwa uso wako, na bado unataka kumtawala mme wako. Ndiyo maana kuna kauli katika vitabu vya Mwenyezi Mungu kwamba ndio wa mwanzo watakuja kuwa wa mwisho na wa mwisho watakuja kuwa wa mwanzo. Binti Bush ameshasilimu huyo, tena anasilimu huku analia. Binti ya Rais Bush anasilimu, akifika wa ashhadu anna Muhammada, machozi yanamtoka. Huyu anakuja na kasi ya imani ya hali ya juu baada ya babake kusilimu na dada yake na mama yake, na yeye amesilimu. Wanakuja hao waliokuwa kama kina Firauni leo wamekuwa kama Abubakari. Wewe unachana kanzu, mifaraka ndio kazi yako, unachana hijabu, kung'ang'ania kumtawala mume wako ndio sera zako. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, lakini Mtume anasema dakhalu nnasu fi dini llahi afwaja wasayakhrujuna min dini llahi afwajan kama dakhalu. Baada ya fathu ya Maka waliingia watu kina nani, kina Akrama bin Abi Jahali, kina nani, fi dini llahi afwaja. Waislamu wakasema alhamdulillah, lakini Mtume anawatahadharisha asema iko siku watu watatoka ndani ya dini afwajan kama dakhalu.
Sasa angalia, usije ukawa mnapishana mlangoni na waliokuwa makafiri wa kutupwa wanakuja na imani na hofu, machozi yanawatoka. Wewe umekaa humu, jeuri yako, fitina yako, bughudha yako, haujarizika kama Allah ni Rabba wala Uislamu ni dinan wala Muhammadin Rasulullah. Hujarizika, unasema tu. Ikija amri ya Mtume unasema kwa nini? Mwenyezi Mungu atuepushe na hali hii.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.